Alaikum maizangu. Jamani, karibuni sana kwenye siku yetu, kwa sababu hii ni siku yetu sisi, mimi na ninyi maizangu. Karibuni sana sana siku hii ya leo ya King Mama Meet and Greet, usiku wa Singo. Jamani, huu ni mwanzo wa siku nyingine nyingi zinazokuja za usiku wa Singo, kwa sababu wanawake tunapokaa sehemu moja na tukaongea mawili matatu yanayomhusu mwanamke inakuwa ni kitu kizuri sana na kitu cha heri. Kwa hiyo karibuni sana, jisikieni huru, jisikieni amani.
Kibanio hicho. Kijembe Kongo kampini nikutie kibanio. Kijembe Kongo kampini nikuweke kibanio. Nimepata dereva ajuae gari yangu enda mbio.
Kijembe Kongo kampini nikutie kibanio. Kijembe Kongo kampini nikutie kibanio. Nimepata dereva ajuae gari yangu enda mbio.
Ah, nimepata dereva ajuae.
Gari yangu enda mbio.
Mie nimepata dereva ajuae.
Unaweza kujiuliza kwa nini naweza kufanya vyote, lakini ukiacha hapo pia ni mama wa watoto wawili na ni mke.
We mama e mama ne we mama e mama.
Vyote na balance na vyote vinaenda vizuri na kila mtu ana furaha.
We mama e mama ne we
Naweza kufanya hivyo kwa sababu kwanza nimechagua kufanya kitu ninachokipenda.
kitanda cha kuwazima, godoro la kuwazima, na mito ya kuwazima, pia wagharibi mipendo ili sijiwezi.
Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu, pale unapotaka kufanya kitu chochote cha ujasiriamali mfano, hakikisha unafanya kitu unachokipenda.
Napenda kuambia vijana wenzangu ama wasichana wenzangu wasichukulie kuwa single mother kama ni kitu cha fashion. Hapana. Ni tupambane, tujaribu kuguide watoto wetu na tujaribu sana kuweza kujilinda yani against that being single mother.
Sasa tusipoweza kujipangilia namna gani tuweze kuzaa, kuna namna ambavyo tutachakaa, tutashindwa kufanya majukumu yetu, tutashindwa kutoka na kushirikiana na watu wengine na kujiona kwamba wewe labda ni duni sana.
Kabisa.
Kwa hiyo katika masuala yote yanayomhusu mwanamke, uzazi wa mpango ni kitu cha muhimu sana.
Ziwepo kwamba sio kila unachokiona lazima ukitamani au lazima unataka ukifanye hicho kitu. Be you, kwa sababu hakuna mtu kama wewe na hatawahi kuja kuwa mtu kama wewe. Kwa hiyo kuwa wewe ili uishi wewe, yani kwa sababu kila mwanadamu hapa duniani amekuja na purpose yake. So don't want like lazima anachofanya msanii fulani, yani wewe unamwangalia, anaweza akawa role model wako, lakini sio kila anachokifanya lazima na wewe ukifanye.
Kuandaa matamasha yatakayofuata yatakuwa ni makubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatutakaa humu ndani, humu hapatutoshi.
Twende sasa.